Kuna watu wanalalamika wanapokuwa wanafanya mazoezi kitu chochote, wanapojifunza wanapiga mikono inakuwa mizito, unapiga kitu hakiendi, unapiga kitu hakiendi, vidole ni vizito, unapiga kunakuwa na uzito fulani. Sasa nataka nikupe siri ambayo itakufanya vidole viwe vyepesi, vidole viwe vinaona, ili uweze kutembea kwenye gitaa vizuri pasipo kupata tabu. Sasa utashika hapa kwenye A shape. Ukishika hapa kwenye A shape, tutakuja kupiga hapa hapa kati ya chumba na hapa. Kwa hiyo ukishika hivi A shape, tunakuja kuanzia sawa, tunakuja kuanzia hapa, tunacheza uzi namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4, namba 5 mpaka namba 6. Kwa hiyo unapiga T T T T, unapiga tu pole pole T T T T T T T T T T, mpaka uzoee. Sasa huku kwenye piki yako hakikisha kila uzi unapopiga mara moja hivi, alafu mara pili unapandisha t kwa t, alafu unapandisha t, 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 t. Ndio maana inaitwaga up down up down up down. Kwa hiyo unapiga unapandisha unashusha unapandisha unashusha hivyo. Uzi si unaopiga mara mbili. Kwa mara ya kwanza unapiga unashusha, mara ya pili unapiga unapandisha, ndio inaleta ladha zaidi. Alafu sasa ikifika unaanza kufanya hivi. Sawa tu. Sawa. Hii ndio njia ambayo itakufanya vidole vyako vinakuwa viko spidi, vidole vyako vinakuwa na, yani unapokuwa unapiga unapata urahisi, hautakuwa na ule ugumu. Kwa hiyo kunakuwa na mazoezi ya kufanya kwa ajili ya kuviweka vidole active kwenye gita. Kwa hiyo ndo zoezi hili ambalo tunalifanya sawa. Sawa. Kwa unapiga, yaani unapiga paka unaona kabisa vidole vinakwama, unatulia tena, unatulia tena, unafanya fanya hivi, yaani unaviweka sawa vidole, una pause kidogo, unavipa nguvu vidole. Ukishavipa nguvu vidole, unavipa nguvu vidole, ya unafanya hivi, unafanya hivi, unarudi tena, unarudi tena. Zoezi letu ni lile lile.
Letu litakuwa ni hili tu. Yaani unaweza kaamua kabisa kufanya hili zoezi, yani yale masaa 4 yote ukafanya hili zoezi. Ukipiga hii, maana hii ni pentatonic scale. Unaweza ukafanya na chromatic scale. Chromatic scale ni scale ambayo hairuki chumba. Ukipiga hii ndio inaitwa chromatic scale, yani ni scale ambayo haina space. Kwaona pia unaweza ukafanya na hii chromatic scale. Ukimaliza ukifanya pentatonic scale unaweza ukapause kidogo ukafanya chromatic scale, unaweza ukafanya yaani ni zoezi zuri mno, ni zoezi zuri mno, maana linaamsha vidole, linafanya vidole vinakuwa na speed, linafanya vidole vinakuwa na, yani vinakuwa vinaona sasa njia zake kwenye gita. Na pia havitakuwa tena na ile tabia unapiga gita unaona kama vidole ni vizito. We fanya tu hili zoezi. Ukifanya hivyo unarudi tena una pause kidogo, ya una pause, unanyosha vidole, unachukua maji yako kidogo, ya unachukua maji kidogo, ya unakunywa. Yapiga maji yako, ya unapiga maji yako, unaweka chupa yako vizuri, unarudi tena, unafanya hivi, unavipa nguvu vidole. Kuna kuwepo na zile chuma, kwa wale wanaoendaga jimu wanaelewa. Kuna zile chuma za kufanya hivi pia na zenyewe ukizipata, japokuwa hazina ulazima, ukizipata pia na zenyewe zinakusaidia. Yaani mikono inakuwa na nguvu. Ukipiga skeli moja, skeli inakuwa inalia, ina nguvu. Mpaka watu wanajiuliza, huyu jamaa anatumia nini mikononi, mbona yani vidole vinatua, yani vidole vinatua kwenye skeli hatari. Ndio waga tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi. Kwa hiyo ukija kutua kwenye, yani ukipiga uzi, unapiga uzi mpaka wewe mwenyewe unausikia kwamba uzi umepiga. Sawa? Yaani vidole vinakuwa na touching nzuri, vinakuwa viko imara, alafu vinatoa ule uzembe wa kutoama vizuri, wa kutoama kwa haraka. Yaani unaweza ukapiga kitu we mwenyewe ukaelewa unachokipiga nini. Yaani unapiga gita lina sense mpaka ndani ya moyo. So yaani unarudi tena unaendelea na yale hayo mazoezi.
Hii ndio maana halisi ya kufanya vidole vinakuwa na touching, ya kufanya vidole vinakuwa na spidi, ya kufanya vidole vinakuwa viko very active kwenye gita. Yaani inafanya vidole vinakuwa na ladha nzuri, vidole vinaondoa uchovu wote, vinakaa kwenye uhalisia mzuri ambapo vitakuwa viko active kwenye nyuzi. Kwa hiyo pambana. Hii kauli sitaacha kuisema, mziki ni mazoezi na mazoezi ndiyo mziki. Kwa hiyo tupambane kabisa, tupambane ndikomae. Tutafika tu hatima. Kikubwa ni tusichoke. Ukiona kitu kimekushinda leo, weka pause, kesho endelea pale pale. Hiyo ndo siri ya mafanikio. Ukikitupa kwa sababu kimekushinda ni umefeli. Mungu akubariki, Mungu akutunze, tuko pamoja.